WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
Virutubishi kwa mtoto wa miezi 6 mpaka miaka 5. Huboresha chakula kwa vitamin na madini. Changanya kwenye chakula cha mtoto kilichopikwa. Afya bora ya mwanao ni jukumu lako.
Wekeza.
Sema hapana kwa utumikishwaji wa mtoto, sema ndiyo kwa elimu bora.
Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Karibu sana mtazamaji ndani ya kipindi cha Wanawake Live, ambapo katika programu yetu thimu yetu kubwa kabisa ni kuhakikisha mwanamke anaweza kusimama katika jamii yake. Tunatambua kabisa kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili kama wanawake, lakini ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunafanya tuwezavyo ili tuweze kuruka vikwazo mbalimbali. Hivyo basi nakukaribisha sana katika kipindi hiki ambapo tunapewa sapoti kubwa kabisa na QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma, tunao Family Dent, programu ya Wekeza, bila kusahau Virutubishi Tanzania. Basi mtazamaji, nakukaribisha sana katika kipindi cha leo ambapo tutakuwa na mwanadada mjasiriamali ambaye so far kiukweli sasa hivi anafanya vizuri, anafanya shughuli zake za biashara, lakini vile vile anachangia katika jamii kwa kusaidia jamii mbalimbali. Si mwingine ni Flora Lauwo ambaye anafanya kipindi chake kinachoitwa Flora Show. Kaa hapo ili uweze kukutana naye ndani ya Wanawake Live. Vile vile tunao akina mama ambao wanatuongoza au wametufungulia pazia ndani ya Mwanamke Piga Kazi, Changia Uchumi wa Familia. Hiyo ndio kampeni yetu au moto wetu au thimu yetu katika mwaka 2016, kuhakikisha kwamba pale ulipo chochote kidogo ulichonacho au hata nguvu zako zinaweza zikawa mtaji wako. Kwa hiyo pamoja na kwamba hatutafikia wengi au wote Tanzania, lakini kupitia wachache ambao tutawafikia, basi watakuwa chachu ya kuweza kuwafungua wengine kimawazo, kimtazamo na kuweza kupiga hatua. Pamoja nao mimi nikukaribishe, yako mengi ndani ya kipindi. Mimi naitwa Superwoman Joyce Kiria, karibu sana.
Wanawake Live.
Mtazamaji, tunaanza na sehemu yetu ya kwanza ambayo ni mazungumzo na mwanadada au mwanamama, ni young mother huyu, mama ambaye bado ni kijana lakini mjasiriamali, lakini vile vile anajihusisha na shughuli za kijamii. Mimi namuita Mama Teresa. Kama wewe umewafuatilia sana programu zake, utakuwa unakubaliana na mimi. Kwa hiyo nakukaribisha uweze kuungana nami katika sehemu yetu ya kwanza ambayo tulikuwa na mazungumzo na Flora Lauwo, mama wa Flora Show kutoka kule jijini Mwanza. Karibu sana. Flora, karibu sana kwenye kipindi cha Wanawake Live.
Asante sana Joyce. Asante zaidi.
Hongera sana. Hongera. Najua tumekutana watangazaji. Sasa sisi tutakuwa tunashindana hapa kuongea, lakini nataka nikwambie utatulia kuwa mdogo kwa kweli.
Kwa sababu mimi ni mgeni, kwa hiyo nitakuwa tu mdogo leo.
Nikija Flora Show na mimi nitakuwa mdogo. Flora, kwanza kabisa nikupongeze kwa dhati ya moyo wangu kazi ambazo umekuwa ukizifanya katika jamii. Mimi nimekuwa nikikuita Mama Teresa. Huwa hupendi, huwa unashangaa kwamba hey, mimi Mama Teresa.
Asante.
Nakwambia yes, ni Mama Teresa wa Tanzania. Hatuhitaji kusubiria mpaka wafanye wenzetu Ulaya ndio tu appreciate. Na appreciate kazi zako, hongera kwa hilo.
Asante sana Joyce. Ninapenda unavyoniita Mama Teresa. Na ni wewe wa kwanza umeanza kuniita Mama Teresa. Hata rafiki zangu Eliza nilimwambia Joyce anapenda kuniita Mama Teresa, basi kichwa kinavimbaga hivi. Kwa hiyo natamani siku moja kweli niwe kama Mama Teresa.
Hapana, Flora upo hivyo. Nikiangalia kipindi chako siishi yani nasikia nina deni kubwa kwa jamii yangu kwa sababu naona unafanya vizuri, natamani kufanya kama wewe.
Mimi mwenyewe nakutamani wewe.
Oh my God.
Yaani kwa hiyo kuna vitu vingi sana nakutamani wewe. Ni vile tu haujui, kwa sababu hata vipindi vyako kuna vipindi ambavyo ulirekodia Tarime kwa Wakuria. Yaani kwa kweli ulikuwa unanivutia na nilikuwa pia sijaanza mimi nitetee. Kwa hiyo nilikuwa yaani sijui nikwambie nini.
Wow. Aya my dear. Basi nashukuru. Tuishie hapo. Tukikutana kwenye mambo yetu tutaongea zaidi.
Nyuma ya kamera.
Yes, nyuma ya kamera.
Yeah.
Labda tu kwa kuanza, Pengine ningependa kwa watazamaji wa Wanawake Live ambao wanafuatilia na pengine ambao leo wamepata bahati ya kuangalia Wanawake Live waweze kukufahamu kwa undani, nikiwa na maana Flora ni nani, unafanya nini katika jamii yetu, alafu baada ya hapo ndo tutaanza kuzungumzia yale mambo yetu mengine.
Jui, kwanza ninapenda tu nikushukuru kwa sababu umenialika kwenye kipindi chako. Kwa hiyo nimejiona na mimi ni mtu ambaye ni muhimu. Kwa hiyo kwenye hilo kwanza nikushukuru. Lakini zaidi mimi ni Flora, Flora ambaye ni mtoto wa Mzee Lauwo wa 9, na nilianza harakati siku nyingi. Nilianza kutafuta maisha siku nyingi. Kwa hiyo mpaka hapa nilipofikia ninamshukuru Mungu. Kwa hiyo Joy, ukiniambia sasa nikueleze yani nilivyofanya mpaka nimefika hapa, tutamaliza kesho kutwa, na najua kipindi kina muda ambao sio mrefu. Joy, nitakwambia tu kwa kifupi ili tuweze kuongea vitu vingine. Mimi nilikuwa naishi Arusha na nilikuwa nafanya kazi, nimesoma, elimu yangu sio kubwa, elimu yangu ni ya kawaida sana. Kwa hiyo nimekuwa Arusha kwa muda, na baada mimi kutoka kwa wazazi wangu nilivyoanza kukimbia na maisha, kwa hiyo nilifanya kazi kwenye kiwanda kimoja kinaitwa Kiliflora Flowers. Kwa hiyo nilipokuwa pale nilitesekea hapo kwa sababu nilikuwa niko store. Kwa baadaye nikatoka, nikawa ninakaa nyumbani, nikawa natafuta kitu cha kufanya. Lakini nikawa napenda sana kazi ya kutengeneza nywele, urembo. Yule niliyekuwa nakaa naye alikuwa ni mkubwa kwangu, anaitwa Magda. Akaniambia kwa nini usifanye kazi salon? Nikaenda nikafanya kazi salon, nilivyoenda kuajiriwa, nilifika pale nikawa sijui chochote, na enzi zile ilikuwa ni kufunga rollers za kale na kuchana mabati, sijui alikuwa anaita mabati, nadhani unaelewa. Kwa hiyo nikawa pale sasa, kwa sababu nilikuwa nina shida, nimezaliwa kwenye familia yenye shida, kwa hiyo nikawa najitahidi. Mwezi wa kwanza wa pili nikawa niko vizuri zaidi kuliko ambao niliwakuta. Kwa hiyo baadaye kukawa kuna dada mmoja alikuwa yuko Mwanza, akawa anataka kufungua salon. Akawa ameniiba. Kaniiba kutoka Arusha kanipeleka Mwanza. Nikakaa kwake mwaka mmoja, baadaye nikawa nimeondoka, tuligombana kidogo tu na wenzangu. Kwa hiyo nikawa nimeondoka nikaanza maisha moja. Nilikaa kwenye nyumba moja inakaribia nadhani inalingana na hii meza. Ndio nilipoenda kuanzia maisha. Ulikuwa ukinyosha mkono hivi unagusa ceiling board. Yaani hata sijui ni ceiling board ile ama ni kitu gani. Na ndani ya ile nyumba kulikuwa kuna sewage, kuna kisima kile kinacholeta maji machafu. Kwa hiyo nilikaa pale, lakini nikawa sitaki tena kuajiriwa. Baadaye nikakutana na dada mmoja tukawa kama partner kwenye saloni yake. Kwa sababu nilianza kufanya kazi saloni, nikawa sasa mzuri, nikaenda Nairobi, nikasoma kidogo, nikawa sasa nimeongeza ujuzi wangu. Kwa hiyo nilivyokutana na yule dada tukafanya partner, baadaye nikaachana naye, nikaomba hela kwa mtu, nikafungue ya kwangu. Nilivyochukua zile hela nikawa naenda Nairobi kununua vifaa, zikaibiwa zote. Kwa hiyo nikataka kukata tamaa. Nikarudi nikaanza tena kutafuta. Baadaye nikapata hela nikanunua dryer moja, hivyo nikaanza. Kwa sababu nilikuwa nataka niende mbele. Nilivyoanzia hapo baada ya miezi 6, saluni ile nilikuwa nimefungua ilikuwa sina hata account. Ikawa imejaa maji, mvua ilinyesha. Lakini nilikuwa na kibox naweka hela. Kwa hiyo maji yalivyojaa mimi nikaanza kutafuta lile box ambalo nilikuwa nimeficha hela zangu. Kwa hiyo nilivyoipata, Mungu saidia, ndo nikakuta nina hela nzuri, nikaanzia hapo nikawa na duka la urembo na salon. Kwa hiyo nimeendelea sasa, namshukuru Mungu, pale ndo nilipoanzia kwa mazingira magumu na ambayo ningeweza nikakata tamaa, lakini niliendelea na nikasogea mpaka hapa nilipo, kwa kweli niko vizuri.
Wanawake Live.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia Wanawake Live TV Show, East Africa TV pekee.
Wanawake Live.
Karibu, tunaendelea na kipindi cha Wanawake Live ndani ya studio. Leo kumechangamka haswa. Kumbuka Wanawake Live lengo letu ni kuona maendeleo ya wanawake Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke ambaye una ndoto na unatamani kufika katika maendeleo, basi usikilize wale wadau ambao wanakuwa hapa, wanachokuambia, wanachokueleza. Pale ambapo unaguswa, hebu jaribu kuparekebisha, jaribu kusimama na imani, siku zijazo mbeleni na wewe utakuwa tofauti na sasa. Kwa hiyo tunaendelea.
Hebu naomba niingie kidogo kwenye swala la Instagram na Facebook. Mwanamke, achana hizi simu Joy za kufagia hizi.
Yaani kila saa ni hivi, kaeka nini fulani, kaja na nini leo, kaeka nini hivyo. Kwa maana hiyo mtu usha kukutana na mtu ametoka na mume wake. Na unapotoka na mume wako ni kwamba mnaenda kuenjoy na kupunguza stress. Umeelewa? Na kujenga ndoa yenu iweze kwenda mbele. Sasa unakuta mtu amefika, wamekaa. Kwanzia wamekaa, hawaongei, yani ni hapa. Na zaidi ni mwanamke anayefanya zaidi ya mwanaume. Ni atafagia ile simu, we, chakula kitaletwa, tonge moja mdomoni, mkono wa pili kwenye simu. Fulani kaposti nini, amtagi fulani aone, atagi yule aone, atagi fulani. Alafu ukiingia labda ameingia kwenye Instagram tuseme. Kuna wanawake mimi naingiaga pia kwenye Instagram, sio kwamba sipo, nipo na naona watu wanavyoviposti na naona watu wanavyovicomment. Mtu ameposti kitu, wewe umesha comment mara moja inatosha. Achana na ile story. Wewe usha comment kama umetukana, umefurahi, achana na ile comment. Wewe pita nenda zako kwenye kitu kingine. Amecomment ya kwanza, amekuja mwingine nyuma yake amecomment, yeye anakuja tena nyuma. Unakuta kuna comment zake kama 30. Huyu ana kazi ya kufanya? Alafu ni mke wa mtu. Atalea saa ngapi watoto wake? Atakumbuka saa ngapi familia yake kama mume wake? Hata huyo mume naye ana kazi. Mwanamke mpaka saa 6 za usiku wewe ni unadofia dofia tu simu. Kwa kweli mitandao ya kijamii imechangia pia ndoa nyingi kuharibika. Kwa hiyo hata wanawake wanaokuja kukulilia, wanaokuja kuongea na wewe, jaribu kuongea nao. Mitandao ya kijamii inaua ndoa na inawatoa kwenye umaana wa mwanamke ambaye amesimama. Yes.
Okay, licha ya ndoa, vipi kwenye shughuli za kibiashara?
Mwanamke anafunguliwa biashara inakufa. Joy, achana na sisi wenye biashara. Mwanamke umefunguliwa biashara, achana na mimi mwenye biashara. Unapofungua biashara, yule mfanyakazi anajifunza vitu vingi kutoka kwako wewe. Anakuja mteja, hii shilingi ngapi? 20,000. Anaendelea na simu. Jamani, haipungui. Haipungui. Au hapa mteja anauliza, simu iko sikioni. Mwaya, hebu ngoja kidogo. Dada karibu. Shilingi 50,000. Anarudi. Ehe, ikawaje? Hivi subiri kidogo, subiri kidogo nitakupigia. Dada karibu, hiyo ni 50,000. Nikupe dada? Haipungui. Haipungui samani. Anaichukua anairudisha pale, anarudi kwenye mtandao. Kweli mitandao ya kijamii imeshusha sana biashara zetu. Mitandao ya kijamii imeua sana wanawake wengi ambao walikuwa wananyanyuka. Mitandao ya kijamii ndio tumependa kwa sababu ni teknolojia ambayo yani inatupeleka mbele, lakini sisi tunaitumia vibaya.
Vibaya, tunaitumia vibaya. Nimependa ulivyoimalizia kwamba inawezekana sio wote wanaotumia vibaya, kwamba wako ambao kwa biashara zao inawaongezea wateja, wako ambao wanaitumia kuongeza wateja, kuongeza kipato. Hiyo hiyo mitandao inategemea tulio wengi tunaitumiaje hiyo mitandao ya kijamii. Lakini vile vile umegusia swala la wanawake kutokuwa wachangamfu katika biashara zao, na imani licha tu ya mitandao, yaani unaweza ukaenda kwenye biashara ya mtu ni mwanamke asikupokee tu vizuri, yaani wala hayuko kwenye simu, haperuzi mtandao, yupo amekaa, ili mradi kwa sababu yeye ni bosi na mteja ameingia pale, yani anataka kuonyesha ule ubosi wake kwamba yani mimi ndio bosi, kijana ndio anatakiwa kukuhudumia. Hilo likoje? Kwa sababu na wewe umekuwa mjasiriamali kwa muda mrefu.
Kwa hivyo hata akitumia mtandao wa kijamii utamsaidia mwanamke wa hivyo ambaye haelewi, yani hana uchangamfu, hana sura ya kusmile anapomwona mtu aliyeingia. Haijalishi yule mtu amekuja amevaa ndala, haijalishi amekuja amevaa vizuri. Mwanamke ambaye Joy ana attitude mbaya kwa mteja wake, yani ataendelea kupata hela kwa sababu ya vile vitu labda anavyouza, lakini mbali na hapo, ile inamharibia kwanza yeye mwenyewe biashara. Hata kama kuna unaweza Joy, unaweza kama sasa hivi kwa mfano kama mimi tayari kuna vitu ambavyo vimenizidi, kwa hiyo sio muda mwingi nakuwa kwenye biashara, lakini ile inapotokea nipo, ongea vizuri na mtu yoyote, usidharau yoyote, usimwangalie aliyekuja na funguo ya gari. Yaani yoyote yule mhudumie vizuri, ongea tu naye vizuri. Lakini ukiniletea zile pozi zako, mtu anakuja na hela zake anarudi nazo, hakupi, hanunui. Alafu anapotoka pale anaenda kutengenezea jina baya. Kwa hiyo tayari imekupunguzia watu. Yeah, na mimi nasemaga hata kama ni mfanyakazi, umeniondolea mteja mmoja, bora wewe uondoke, lakini sio mteja wangu.
Wewe umesema una shughuli mbalimbali pamoja na biashara, na muda mwingi hauko kwenye biashara zako, unaziendo vipi? Na unajuaje nani ameongea vizuri na wateja, nani kawaropokea wateja? Unajuaje umeingiza kiasi gani, yani wafanyakazi hawaibi, si unaelewa?
Je, mimi nina Flora Show, nina Nitetee Sauti ya Mnyonge, nina Flora's Kit, hivyo vyote ni vipindi vya TV. Na unajua vipindi vya TV vinavyochukua muda wetu mwingi. Lakini hapo hapo nina familia. Na familia kwangu ninakaa na, yani familia yangu ina watu kama 10. Nakaa na watoto wale ambao ninawachukua kutoka kwenye familia ambazo zinaishi kwenye mazingira magumu kupitia Nitetee Sauti ya Mnyonge. Kwa hiyo wale ni kama watoto wangu, wanafanana na watoto wangu, wale huwezi kujua kwangu ni yupi na yule ni yupi. Wako wananitegemea mimi na mume wangu. Lakini zaidi ni mama.
Wewe wako wa kuzaa ni wangapi?
Mimi nina watoto wawili. Kwa hiyo mtoto wangu wa kwanza yuko boarding, lakini wa kike ndo ninaye nyumbani na wale wengine wa kulea.
Okay.
Nitetee, mimi nazitaga nitetee zangu. Kwa hiyo ni pamoja na wa kwangu. Kwa hiyo wale wananiangalia mimi. Biashara ninafanya kwa sababu bila kufanya biashara siwezi kufanya hayo mambo mengine, kufanya vipindi vyangu viwe vizuri na kufanya familia yangu pia iwe vizuri, kwa sababu lazima nisaidiane na mume wangu. Kwa hiyo ninapanga wiki hii nitafanya hiki, familia yangu nitakaa nayo muda huu na biashara zangu nitazisimamia kwa muda fulani. Kwa hiyo kinachonisaidia ni kwamba wafanyakazi wangu ninafanya nao kikao kila wiki. Kwa hiyo mapungufu yale ninayajua, na zaidi wateja wangu. Mteja wangu anaponiambia labda kuna kitu fulani kimetokea kwenye biashara yako, mimi nakuwa nakifuatilia zaidi kwa karibu. Ukishakuwa kwenye biashara usiogope kupigiwa simu. Ukishakuwa kwenye biashara, namba yako ya simu igawe kama pipi. Namba yako ya simu weka kwenye bango lako lililoko nje ya biashara yako.
Wow.
Namba yako ya simu weka kila mahali. Uwe na mwanaume ambaye anaelewa.
Tume.
Kwa sababu kuna wanaume wengine je hawaelewi, ujue. Mume wako awe anaelewa. Kwa hiyo watakupata na watakufikia popote ulipo.
Mtume.
Mimi napokeaga simu mpaka naona kama nitakuja kwa moyo. Lakini kuna muda wa kupokea simu, kuna muda wa kuziweka kando.
Wow. Haya, katika shughuli zako ningependa kujua kabisa, yani ni unawapataje wale watu ambao huwa unawasaidia?
Mimi kwanza nilivyoanza kuwa na NGO ya Nitetee Foundation ni kwamba wakati ninaandaa Miss Tanzania ambayo ni kanda ya Ziwa, nilikuwaga akishashinda msichana nampeleka naenda kutoa msaada kwenye kituo aidha cha watoto yatima au kwenye familia ambazo zinaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo baadaye nikawa mimi mwenyewe napenda sana kununua ardhi. Unajua ardhi ndio kila kitu. Kwa hiyo nikawa naenda nje ya mji. Kule ninakoenda nikawa naona watu wanaishi kwenye mazingira magumu. Narudi nyumbani nachukua nguo za watoto wangu, napunguza chakula changu ndani, nikawa nawapelekea. Kwa hiyo ikawa kama yani tayari ni ugonjwa. Kwa hiyo siku moja nikakaa, nikamuuliza mume wangu, kwa nini nisije kuwa na mimi na NGO au ni kazi ngumu? Akaniambia muulize mwanasheria. Nikakaa na mwanasheria nikamuuliza, nikaweza kusajili NGO. Kwa hiyo nilivyosajili NGO nikaanzia na wale wale ambao nilikuwa nawasaidia kutaka kujua stori za maisha yao. Kwa hiyo nilivyoanza kupeleka hewani zinakuja sasa zenyewe. Yaani story, maisha ya watu, yani wanakuja wenyewe kwa sasa.
Alright. Na hasa hasa una malengo ya organization yako ni kufanya nini?
Yani kwa kweli Mungu kama yupo na nasikia maneno yangu, malengo yangu baadaye ninatamani kuwa na shule. Ninatamani kuwa na shule na zaidi niwe na kitu ambacho kitakuwa kinaelimisha wanawake haswa waliokata tamaa.
Wow, jamani, huyo ndio Flora Lauwo, Flora Show. Jina lake maarufu sasa hivi ni Mama wa Nitetee, mimi namuita Mama Teresa. Tunarudi.
WanawakeLive.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.
WanawakeLive.
Mtazamaji wetu, baada ya kuweza kujionea mwanadada mjasiriamali kutoka kule Mwanza, nadhani umejifunza mengi kutoka kwake, lakini vile vile ni wewe sasa kuamua kwamba unaweza kufanya chochote unachotaka Kwa kuangalia ma role models, wanawake waliofanikiwa ambao wako mbele kwa namna moja au nyingine. Sasa hivi tunakwenda kuona programu yetu ya Piga Kazi kupitia wakina mama ambao leo tunao hapa ndani ya studio, tukijaribu kuzungumza nao mawili matatu, lakini mwisho wa siku ni kuwawezesha kwa kidogo. Lengo na madhumuni ni kukufanya wewe ambaye pengine una imani na mtazamo wa kwamba mpaka uwe na hela nyingi ndio uweze kuwa mjasiriamali. Hapana, kwa kupitia kidogo inawezekana, na tutaanza kuwajengea uwezo polepole na imani siku za mbele utakuja kukubaliana na sisi, lakini kwa sasa hivi mchakato huu tuanze pamoja. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Petronila Peter, mwenyeji wa Namanga, kijiji cha Namanga Pategeta.
Aha, unakaa Namanga Tegeta. Karibu sana. Haya, na wewe bibia unaifuatia, tukumbushe jina lako, juzi juzi tulikuwa na wewe.
Ndiyo, mimi kwa jina naitwa Gladness Aloisi, naishi Tegeta Namanga.
Haya, umemaliza. Mrembo. Karibu.
Kwa jina naitwa Mary Kisoma, nimetokea Kibaoni.
Wapi?
Kibaoni, Tegeta Kibaoni.
Tegeta. Haya mama, karibu sana.
Nashukuru.
Sasa naomba kila mtu hebu atupe historia kwa ufupi kabisa, ikawaje ukafika hapo ulipo leo mpaka mnaona sasa maisha pengine ni yamekuelemea na kadhalika. Karibu.
Yaani mimi dada, maisha yangu ni magumu. Nilizalishwa na kaka mmoja anaitwa Emmanuel mjini Kibonde. Alivyonipa mimba, nimelea mtoto mpaka sasa hivi mtoto ana miaka 5. Ndio wazazi wake waliwasiliana na mama, akamwambiaje nataka tu tuonane. Kwa kweli mama alionana na yule mjomba wake. Walivyoonana akamwambiaje, mimi na lengo la kuja kumchukua huyu mtoto, tajeni nini gharama yoyote, tumgomboe huyu mtoto tumpeleke Mbeya. Kwa kweli mama alikataa, akasema kama mnataka kumsaidia mtoto pelekeni huduma ya mtoto pale nyumbani. Kwa kweli dada, mimi sijaona huduma yoyote na mpaka sasa hivi. Ndio.
Lakini tangu umezaa naye huyo kijana, amekuwa akikusaidia, amekuwa akikusapoti, au baada tu ya kukupa mimba aliishia mitini
Hajawahi kunisaidia dada kabisa.
kabisa? Lakini wakati wa mahaba ilikuwaje?
Yaani wewe acha tu.
Ahadi zilikuwa nyingi, mapenzi shata shata.
Ahadi zilikuwa nyingi. Yaani mpaka dada nikapanga chumba, mimi nilionana na mama yake mdogo, ndo akaniambia mkwe, kuna chumba kiko hapa, naomba ulipie kodi hapa, utakuwa utakaa hapa. Nikaitikia kweli, nilikubali dada. Lakini cha kushangaza yule mama yake mdogo akaungana pamoja na wale wapangaji, wakanifitini mpaka kwa mama mwenye nyumba, nikawa nikapewa notice. Sasa miezi yangu ilibakia bado hii miwili. Sasa yule mama yake anaitwa, baada ya kuja kuelezea kuhusu mambo ya pale nyumbani, mara anaanza kuelezea sijui familia yake ni maskini, ndugu zangu wote wamekufa na virusi vya ukimwi, hajatoa nini, hawamsaidii huyu dada. Ndio akamwambia kama kodi yake imebaki miezi miwili, mwenye 60,000 ampe Mama James hela zake aondoke zake Moshi, sitaki niwaone hapa kijijini, hapa mjini.
Hapo ni hapa hapa Dar es Salaam.
Ni hapa hapa Dar es Salaam.
Ulikuwa unakaa na huyo kijana hapo au ulikuwa peke
Nilikuwa peke yangu mimi na mtoto wangu. Ndio dada.
I say pole, hizo ndio changamoto za maisha.
Shukuru dada.
Wala usiongee hapa na macho eti yanakulengalenga machozi. Nimesema mwaka 2016 hakuna kulia tena.
Ndio dada.
Unalialia nini?
Hapana dada.
Hapana, una nguvu zako, unaweza ukafanya kazi. Kwa hiyo mwisho wa machozi ni sasa. Pambana, unaweza ukajilea wewe. Mtoto wako ana umri wa miaka 5.
Mwanangu sasa hivi ana miaka 5.
Nani kamfikisha, nani kamsaidia mpaka akafikisha umri huo?
Mimi hapa niko.
Sasa kwa nini leo machozi yanakutoka?
Yaani dada, nakumbuka maneno aliyokuwa ananifanyia mama yake pamoja na huyo kaka.
Wala hata we mshukuru Mungu kwa kila kitu.
Sawa.
Haya, karibu bibi, na wewe historia yako fupi japo juzi juzi tulikuona.
Ndiyo, nashukuru. Mimi historia yangu ni fupi kweli. Ni mama wa familia ya watoto watatu. Na sasa hivi niko hapo nyumbani, sina shughuli yoyote. Baada ya kufuatana nikafahamu kipindi chako dada Joy, ukaniambia usikate tamaa, jitahidi tuwasiliane, tutakuwezesha. Mimi nashukuru Mungu kufika kwenye ofisi yako leo hii kipindi cha Wanawake Live. Yaani nashukuru kwa kweli, mara ya pili
Mara ya pili sasa. Mara ya kwanza ulivyoonekana mbona hukuniambia ilikuwaje? Ndugu zako Moshi hawajakuona kweli?
wameniona kweli.
Wakasemaje?
Wakapiga tu simu, nikasema lakini kama ndugu ambaye ni mwema na anajua kabisa mwanangu au mdogo wangu au kaka mtoto wa kakangu anapata shida pale, nimsaidie. Lakini sijaona ndugu hata mmoja ambaye akaja kuleta hata sukari ya mtoto hata kitu gani zaidi.
Sukari unaenda kuitafuta mwenyewe.
Ndio, ndio.
Akili za kusema ndugu akuletee sukari hizo ndio sitaki kuzisikia mwaka 2016.
Ni kweli Dajoy.
Umeelewa eh?
Ndio.
Haya, kwa hiyo kwa ufupi kama ulivyotuelezea ni kwamba wewe uliolewa na mume wako, mmezaa watoto, amefariki, amekuacha.
Ndio. Ameniacha.
Na katika kufanya kwako kazi, mume ulivyokutana naye akakuachisha.
Akaniachisha kazi.
Na wewe bibi ukaacha kazi.
Kweli niliacha kazi kujua kama napotea. Lakini kumbe ni kweli ndo nimepotea dada.
Ndio umepotea eh? Okay, usijali. Umepotea lakini sasa hivi unarudi kwenye njia.
Sawa sawa dada.
Haya, bibi wewe. Karibu.
Nilikuwa naishi Tegeta Kibaoni na mwanaume alikuwa hajanioa.
Mlikubaliana tu mkapendana mkaamua kuishi.
Ndio.
Okay.
Baada ya hapo alinipa mimba.
Ehe, sasa.
Alivyonipa mimba tukaendelea kuishi. Ilivyofika miezi kama miezi 4 au 3 tukaachana, ndo kaamua mimi nifanye tu biashara, nikawa nakosa msingi.
Wakati uko naye ulikuwa unajishughulisha chochote au kabla wakati mnakutana?
Mama nyumbani tu.
Wakati mnakutana, yani hujawahi kufanya shughuli yoyote ya kiujasiriamali?
Niliwahi kufanya biashara.
Sasa baada ikawaje?
Baada ya kushika mimba ilibidi biashara niache. Msingi wenyewe ulikata. Nilivyoona msingi umekata nikaamua kupumzika.
Sasa ulivyoamua kupumzika, ulikuwa unatoa wapi hela ya kula?
Alikuwa ananiletea mwenyewe. Kipindi hicho bado hajaniacha.
Jamani, kwa ufupi hiyo ndio historia kwamba unaweza ukawa unafanya shughuli zako, lakini pindi unapokutana na mwanaume amekupenda, hali ya mapenzi kila mtu anaijua, hasa kwa watu ambao wana umri wa miaka 18 na kuendelea, ambao wameshaanza kujiingiza katika mahusiano ya kimapenzi. Inapokuwa katika ile hali ni kwamba kuna wanawake wengi tunajisahau, tunabweteka. Kuna wale wanaoambiwa waache kazi, unakuta kabisa mtu kaajiriwa kazi nzuri tu, lakini mwanaume anamshinikiza kwamba oh bwana, baby baby nini, mimi si nipo bwana na nini, mtu anaacha kazi yake. Sasa basi pengine tusikie matarajio yao, kwamba kwa sababu tumesema tutawezesha kiasi kidogo tu kila mmoja, lakini wanataka kwenda kufanya nini, wamedhamiria nini? Mimi nilishaongea nao sana ofisini, lakini hebu leo tuwasikie mbele yako, yani kwa maana ya sasa ni hadharani, yani kwamba hamwendi kutuangusha. Kila mtu ana malengo gani jamani, eh? Najua una malengo makubwa, lakini kwa kile kidogo ambacho tumeshakubaliana tutapeana, malengo ni yapi? Tuanze na hapo kwako.
Mimi malengo yangu dada ni kununua samaki feri na kuja kukanga na kutembeza Kariakoo.
Umeshafanya utafiti wako kabisa kwamba ukaamini kwamba kwa hicho kiasi kidogo utakachopata utaweza kwenda feri, ununue samaki, utawakaanga?
Nitawakanga ndio.
Okay. Kwa hiyo ununue samaki na mafuta wakaange, alafu ukawauze wapi umesema?
Nikauze Kariakoo.
Ukauze Kariakoo. Okay. Ah, nzuri sana. Ehe, na wewe?
Na mimi ndio malengo yangu hayo hayo, kile kidogo ambacho nitakachokipata. Biashara ndio nitakuwa nanunua samaki.
Na wewe pia ni samaki?
Ni samaki ambayo nilikuwa nimebuni. Sababu huwa watu hawawezi kukaa njaa bila kula. Wale samaki nitawachukua niwakaange vizuri, niwaoshe, niwatie ndimu na viungo kadhaa, niwaanike, hatimaye niwakaange. Basi naoga vizuri, naenda aiza Kariakoo. Sababu sasa hivi ukisema uanze kutengeneza banda meza ni muda mrefu na hela itakata kwenye msingi. Natembeza kule madukani, hatimaye nikitoka kule dukani ile ambayo nitakuwa nimepata, nitakuwa nikinunua nyanya chungu, bamia, karoti, pilipili hoho, nitatembeza kwa mama huku mitaani. Siku hadi siku hatimaye nitakuja kufungua genge, na baada ya genge niombe Mungu akinisaidia niweze kuwa na maisha yangu dada Joy.
Amina, utafanikiwa.
Amina dada.
Kwa uwezo wa Mungu utafanikiwa.
Nashukuru.
Na wewe bibie?
Mimi nimebuni biashara ya matunda, parachichi, maembe na machungwa. Nitauzia barabarani Tegeta stendi. Nitaweka mahali tu nitauza.
Okay, haya, huyu hapa yeye atadili na matunda. Kwa hiyo kama ambavyo umeshasikia idea za biashara zao, wameshaamini kabisa kwamba kwa hiyo pesa kidogo ambayo wataipata ni kwamba wataweza kufanya biashara ndogo ndogo ambazo hazitapoteza mitaji. Ngoja tu break kidogo tu, tunarudi kwa ajili ya kuweza kumalizia sasa, maanake tungependa kwa kweli tusikie kutoka kwenye vinywa vyao, na mimi natamani sana sana hiyo mbegu ikaote kwenye udongo wenye rutuba. Hebu tunarudi, usiende mbali.
WanawakeLive.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.
Live.
Mtazamaji karibu, tunaendelea na kipindi cha Wanawake Live. Hapa sasa niko na warembo wangu, wamama watatu waliopitia changamoto za kawaida katika maisha ambazo mwanamke yeyote popote ulipo unaweza kuwa uko nazo sasa hivi au unaweza ukaja ukazipitia. Hatuombi iwe hivyo, lakini tunachojaribu hapa ni kusema mwanamke simama ujiongoze. Mwanamke popote ulipo, haijalishi umeolewa na mwanaume mwenye fedha nyingi, ana mali nyingi, uko katika familia tajiri, embu wewe jihakikishie wewe kama wewe una uwezo wa kusimama bila hao watu waliokuzunguka. Kwa sababu hapa tuna wanawake ambao wamefiwa. Baada ya mume kufariki maisha yanabadilika kabisa. Kwa nini iwe hivyo? Hapa mwingine ametelekezwa, yule mwanaume baada ya kuondoka katika maisha yako na wewe unayumba. Kwa nini iwe hivyo? Tunasema 2016 na moto wetu, mwanamke piga kazi, changia uchumi wa familia. Mwanamke piga kazi, kwa mume mapenzi. Kwa hiyo jamani, hebu kwa kumalizia kabisa, mimi nawapa nafasi kila mmoja atuambie jinsi ambavyo atahakikisha analinda aka kamtaji ketu ili kesho tuweze kumpatia mama mwingine mwenye tatizo kama la kwako sasa hivi. Naanzia hapo.
Sawa, nashukuru dada Joyce. Mimi nitakuwa na kila baada ya wiki ndio nitarejesha. Ndio dada.
Okay. Kumbuka sio marejesho ya faida.
Sio marejesho,
Maana usituambie marejesho kama benki, sisi sio benki, sio kikoba, sio nini, sisi yani tu.
sio marejesho ya faida dada, ili uweze kuwapatia na hao wenzangu.
Asante.
Sawa dada.
Hapo hivyo. Na wewe shoga yangu utalinda vipi yako yani kama mboni ya jicho lako?
Na mimi nitailinda kweli, kwa sababu nitakumbuka sehemu nilikotoka, sitasahau sehemu ninaporudi tena. Lazima niwe na uaminifu. Kwa hiyo ninasema kwamba naahidi nitailinda na kuirejesha kama ilivyo, na hatimaye nipate kuinuka zaidi.
Jitahidi upate kuinuka. Hayo ndio yani kwetu sisi sasa kama Wanawake Live, ukiendelea kwa maana ya kwamba yani tukaona unafanikiwa, mtaji wako umeanza labda let's say na 100,000, baada ya miezi mitatu unatuambia una 500,000, baadaye unatuambia una milioni.
Ndio.
Kwetu sisi kama Wanawake Live, hiyo ndio faida yetu. Hebu fikiria, yani faida yetu ni kukuona wewe eti ukiwa tajiri. Upo hapo? Umeelewa? Shoga yangu vipi?
Naomba Mungu anijalie nifanye biashara vizuri ili niweze naomba Mungu anijalie nifanye biashara vizuri, chochote nitakachopata ili niweze kuwa naleta na wapate wanawake zangu.
Asante sana shoga yangu. Kwa hiyo jamani, mimi nawapongezeni kwamba mmekubali kuweza kuwa wakombozi wa wanawake wengine. Yaani mimi nitafurahi sana nikiona mmesimama sana kabisa. Sihitaji hata shilingi moja. Nyinyi wawezesheni wanawake wenzenu kwa kuhakikisha hiyo mitaji na nyinyi mnawapa wengine waweze kwenda kusimama kimaisha. Haya jamani, 2016 piga kazi mwanamke. Habari ndio hiyo. Mimi sina mengine.
Wanawake Live.
Mtazamaji, kabla hatujamaliza kipindi chetu cha Wanawake Live cha leo, nikukumbushe jambo moja ambalo nalileta kwako kama mrejesho. Nadhani unamkumbuka vizuri sana Neema Mwita ambaye alimwagiwa maji ya moto na mume wake huko mkoani Mara na akafanikiwa kuonana na crew ya Wanawake Live. Kwa kushirikiana na wewe kama mdau wa kipindi hiki, tukamsaidia akaweza kupata matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hivi sasa amerudi Dar es Salaam na ni kwa sababu ya kuja kufanya check up kama ambavyo amekuwa akishauriwa na daktari, na amerudi safari hii ni mara ya pili. Kwa hivyo naomba kwa dakika moja au mbili tuweze kumsikiliza, kwa sababu tayari ameshaenda Muhimbili, ameshaonana na madaktari, ni lipi analo kwa ajili ya kuweza kutufahamisha sisi tukiwa kama familia yake. Kumbuka sisi tulimpokea kwa pamoja, tukashirikiana pamoja, tukamhudumia pale hospitali ya Muhimbili pamoja, akapata nafuu na alirudi hapa mara ya mwisho, nadhani unakumbuka, kushukuru wadau wote ambao waliweza kumchangia, kumsaidia. Sasa safari hii analo jambo ambalo ameelezwa na madaktari, ni vyema sisi sote tukaweza kufahamu. Kwa hiyo karibu sana. Karibu sana Neema kwa mara nyingine tena. Bado sisi ni ndugu zako ndani ya Wanawake Live. Kuwa huru, usiwe na wasiwasi, tueleze kile ambacho madaktari wamekueleza. Karibu.
Asante sana dada, mimi nashukuru. Nashukuru sana kwa yote mlionifanyia. Kwa kweli kwa sasa nimefika Muhimbili tarehe 6. Maagizo niliyopewa nikaenda nikaonana na dokta, akanieleza, nikamweleza kwamba napata maumivu sana ndani ya kifua na shingo. Aliponicheki wakaniambia kwamba inatakiwa nifanyie operation tena.
Wakadai kwamba hiki kidonda kwa ndani kinavyozidi kukauka shingo tena litashikana, maana kwa sasa shingo tena halipandi juu sana. Ikaonekana kwamba inatakiwa nifanyie operation mara ya pili. Na operation hiyo nimepewa kwamba inatakiwa nitoe pesa taslimu shilingi 160,000 na damu chupa 2. Unaona? Sasa ndio kwa sasa jamani, naombeni ndugu zangu. Maelezo niliyoyapewa ni hayo. Muendelee tu kunisaidia, msife moyo.
Kwa hiyo zinahitajika chupa 2 za damu pamoja na pesa ya kutoa kwa ajili ya kupelekwa theater.
160,000. Yani hiyo ni pesa ya kuendea pale feta pamoja, yani ya operation pamoja na zile bandage.
Kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji na zile bandage.
Ina maana kwamba nikisha toka pale nikirudi huko odini inatakiwa niinue madawa, niinue nini, mahitaji yatakuwepo, lakini hiyo 160,000 ni kwa ajili ya kuendea pale feta.
Ni lini wamesema wanaweza kufanyia operation?
Yani operation nimeambiwa kwamba inatakiwa, ilikuwa kwamba nifanyiwe leo, lakini imeshindikana, inatakiwa nifanyiwe Alhamisi ya wiki ijayo.
Okay. Na wewe vipi, umejipangaje?
Yani kwa kweli mimi ndugu zangu, yani kiujumla sina kitu chochote. Niko bure kabisa. Unaona, yani sina hata shilingi 10, sina rafiki zangu. Naombeni tu mnisaidie kwa vyovyote. Ndio.
Haya, sawa. Mtazamaji, kama nilivyosema ni dakika moja mbili, kwa sababu sio mgeni Neema kwetu, ni mtu ambaye tumekuwa naye, tumekuwa tukimsaidia pamoja, tumelia naye katika tatizo lake, kwa sababu kama tulivyosema ni mwanamke ambaye amefanyiwa ukatili, unyama na mwanaume wake kwa kumwagiwa maji ya moto. Mpaka sasa bado jeraha linamsumbua. Amepona kidonda kwa nje, lakini kumbe kwa ndani bado ni kibichi, na kadri kinavyopona kumbe huko ndani kama alivyosema shingo inazidi kujivuta. Kwa hiyo sasa hivi umesema shingo yako haipandi juu kama mwanzo. Wakati unatoka hospitali ilikuwa inapanda zaidi baada ya kufanyia upasuaji, lakini sasa hivi
Sasa hivi yani kinavyozidi kupona huko kwa ndani kinazidi kuvuta, shingo halipandi juu sana.
kwa hiyo ndio inapelekea maumivu.
Ndio maumivu yanakuwa makali, hata kama nikilala kiubavu nikinyanyuka, yani humu panabana pote, siwezi kunyanyuka hivi wala nini, mpaka kwanza nikae nitulie. Sasa ndio dokta anashauri kwamba hiki kidonda kimepona kwa juu, kwa ndani bado.
Okay.
Kinavyozidi kupona panazidi kuvuta, kwa hiyo shingo litaenda litashikana kama nilivyokuwa mwanzoni.
Okay. I see. Wewe umejisikiaje kupata hizo taarifa?
Mimi nilipopata hiyo taarifa, kwa kweli nilisikia tu kwamba huzuni, lakini baadaye nikamwomba Mungu aweze kunipa nguvu na kunitia moyo. Nikaona tu niwatafute ndugu zangu WanawakeLive pamoja na wananchi wengine, niwaeleze kwamba hayo ndio niliyoambiwa, mnisaidie ndugu zangu, tuwe pamoja kama mwanzo.
Inshallah tutakuwa pamoja. Mimi na imani kama tulianza pamoja basi tutamaliza pamoja. Mtazamaji, mimi naomba tu nitaje namba za Neema kama ambavyo siku zote tumekuwa tukimsapoti na tumekubaliana kwamba katika hali hii sisi tutakuwa na yeye mpaka dakika ya mwisho, kwa maana ya kwamba mpaka atakapokuwa amepona kabisa. Mimi niliamini kwamba ameshapona, lakini kumbe kapona kwa nje, kwa ndani bado kidonda kinaendelea kupona. Na kama daktari ameshauri afanyiwe upasuaji kwa mara nyingine tena, mimi nina imani Mungu ametujalia. Kama mwanzo tuliguswa tukamsaidia, hata sasa hivi tunaweza kumsaidia. Jamani, namba ya Neema hiyo. Najua wengi kwanza tuna namba ya Neema, wengi sana, si ndio? Kuna watu wengi wanawasiliana na wewe Neema mpaka leo. Watu wengi bado wana namba za Neema. Kwa hiyo jamani, kama unayo namba ya Neema, hebu basi tushirikiane katika hili ili akafanyiwe tena upasuaji na aweze kuendelea kujiuguza. Na hii tunasema ni katika kuwafariji wahanga wa ukatili wa kijinsia, huku tukikataa kabisa hali mbalimbali za ukatili ndani ya jamii. Popote pale ulipo, unapoona mwanamke anapigwa au wewe mwanamke unapoona mumeo ana kazi ya kukupiga kila siku, basi ujue mwisho wa siku utakuja kuambulia mambo kama haya ya Neema. Namba za Neema 0756 76 83 05. Nairudia hii namba ya kwanza 0756 76 83 05. Namba yake nyingine ni 0656 15 10 72. Nairudia hii ya pili 0656 15 10 72. Hilo tu ndio ambalo ni kubwa sana tungependa kumaliza nalo kipindi chetu cha leo, na imani tutaweza kumsaidia na tutakuwa tunakuletea mrejesho pale ambapo atakwenda kufanyiwa upasuaji. Tumuuguze pamoja. Mungu amjalie afya njema. Bado mimi nina uhakika akipona ataendelea. Kipindi kilichopita tulimsikia akisema anataka kuwa mjasiriamali.
Bahati mbaya bado kumbe ndani ana maumivu, kidonda hakijapona. Tumsaidie apone ili aweze kuendelea na maisha yake kama kawaida. Inawezekana. Nashukuru.
Wanawake Live.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.
Wanawake Live.
Mtazamaji wa kipindi cha Wanawake Live, hayo ndio ambayo tumekuandalia ndani ya kipindi. Mimi nikushukuru sana kuweza kuwa nasi na nikwambie tu kwamba huu ni mwaka wa kazi. Sawa, sisi mwanzoni tulianza na kampeni yetu ya Piga Kazi kama unakumbuka vizuri. Alafu baadaye Piga Kazi hiyo hiyo ikaingia hapo katika ulingo wa kisiasa na nini, ikawa sasa kazi tu. Lakini baada ya hapo sisi tumerudi na Piga Kazi yetu kama kawaida ambayo ni hasa kwa mwanamke. Kwa hiyo tumeanza hivi, tumefungua pazia namna hii, tunafanya semina mbalimbali, nadhani umeshaona, lakini vile vile wale ambao tutaweza kujaliwa na kile ambacho tutajaliwa kidogo tutaweza kugawana kwa maana ya kuwezeshana walau watu waanze basi. Na wachowaomba tu wale watakaoweza kupata warudishe kwa uaminifu, sio kwa biashara, lakini walau kile kile ulichopewa kirudishe ili apewe mwenzako naye aweze kusimama. Kwa kusema hayo, nashukuru kwa kuangalia kipindi cha leo. Niwashukuru sana wadhamini wetu QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, tunao Family Dent, Wekeza Program, bila kusahau Virutubishi Tanzania. Wote hao tunao ndani ya Wanawake Live wakituwezesha walau kupitia East Africa TV tuweze kuzungumza. Mimi naitwa Superwoman Joyce Kiria, nimepewa muonekano wangu mzuri kabisa na Rose Brazilian kwa upande wa nywele, na dada yangu Mishi pale kupitia JM Vigo ambao wako pale Mikocheni wamenipa muonekano mzuri katika upande wa mavazi. Tukutane wiki ijayo hapa hapa East Africa TV, muda na siku kama leo.
Ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Wanawake Live inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
Virutubishi kwa mtoto wa miezi 6 mpaka miaka 5. Huboresha chakula kwa vitamin na madini. Changanya kwenye chakula cha mtoto kilichopikwa. Afya bora ya mwanao ni jukumu lako.
Wekeza.
Sema hapana kwa utumikishwaji wa mtoto, sema ndiyo kwa elimu bora.